Tell us.
Inatokea kwenye gazeti la The Citizen. Story hii inatafakarisha kweli kweli. Kama wewe umejenga nyumba na umenunua mabati unaezeka, ni kwamba umepigwa.
April.
Sasa gazeti la The Citizen linasema jinsi Watanzania wanavyotapeliwa kwenye mabati ya kuezeka.
How?
Asilimia kubwa ya mabati tunayoezekea, sijui Msaudhi, sijui nini, sijui nini, mengi ni feki. Sasa gazeti hili la The Citizen ukurasa wake wa pili, mabibi na mabwana, linasema kwa mujibu wa Tume ya Ushindani Tanzania imegundua ya kwamba kuna udanganyifu mkubwa mno kwenye mabati ya kuezekea, na mengi hasa yale yanayotumika kuezekea nyumba zetu za kuishi. Unashangaa mvua inanyesha kidogo, lakini bati yani linakuonesha ni mvua kubwa mpaka mtu unachelewa kanisani, unachelewa kazini na kanisani. Kumbe unajua mabati ya zamani ilikuwa mvua kama ni ndogo hata usikii.
Tell us.
Unajua ukitoka nje, hivi kumbe kuna mvua, lakini ya siku hizi yanakudanganya, hii mvua kubwa hii, kumbe bati ndo bandia, bati karatasi ni vimanyunyu tu. Sasa tume hii inasema pia kwa mujibu wa utafiti huo umegundua ya kwamba katika mabati 14 ambayo yalichunguzwa na kupelekwa TBS, ni kwamba kati ya mabati hayo mabati zaidi ya 9 yalikutwa ni bandia. Yaani hawa jamaa walikusanya mabati 14. Olela olela tu, unajua mambo ya utafiti.
Makampuni
Wakayapeleka TBS kupimwa viwango, ubora na viwango. Kati yake 14, 9 yote ni mabati bandia. Shangaa mtu amezeka nyumba mwaka jana tulishapata kutu. Hey.
Mbona ghafla?
Au unashangaa bati unaenda kugongelea msumari. Bati linachanika.
Au hata hujachukua nyundo, unaweka tu hivi kwenye bati.
Sasa
Bati linatoboka.
Bati linadondoka, bati mbaya kutoka juu linavunjika. Hiyo ni story ya tatu mwana.
MezaKurasa. MezaKurasa.
Bana, story ya kwanza mwana Uniki pamoja na msikilizaji na Bizo Fresh, twajua unatusikiliza uko uko uliko.
Ndio.
Habari kufikie ya kwamba bana ni nchi ngumu. Askari wadaiwa kugeuza baa kitega uchumi.
How?
Askari wadaiwa kugeuza mabaa kuwa kitega uchumi. Sasa habari hii inaandikwa kutoka Dar es Salaam pamoja na mikoani, Shinyanga pia ikiwemo. Inasema tukio la askari wawili wa jeshi la polisi wa kituo cha Mabatini Dar es Salaam kurushiwa ama kuhusishwa katika tuhuma za mauaji ya mlinzi wa baa maarufu jijini humo limeibua mapya ya jinsi wenzao katika maeneo mbalimbali nchini wamekuwa pia wakizitumia baa kama vitega uchumi, hasa nyakati za usiku.
Ni kweli.
Nyakati za usiku ukienda kwenye baba unakuta defender imepaki pale nje.
Mkali wa hizi kazi anakuambia ni kweli.
Hebu tupe.
Hujamsikia?
Ni kweli
Tupe experience.
Ukweli wake?
Ni kweli wanapaki pembeni pale. Alafu akiona kama ueleweka anakuambia wewe umetoka wewe.
Wewe njoo hapa. Yo. Kwanza hii simu leta receipt.
Kwa
Leta receipt ya iPhone yako hii.
Alafu naambiwa leta kitambulisho.
Leta kitambulisho.
Tanzania Ukijichanganya.
Na huko vyombo. Lazima ujichanganye kwa sababu geji inasoma tayari wana wewe. Kwenye defender. Ukija kutoka ushawachia chochote. Sasa kwa kweli gazeti hili linasema chonde chonde askari msigeuze baa kuwa vitega uchumi. Kule tunaenda kumwagilia moyo na kupoza maumivu ya maisha.
Ni kweli. Watu wache.
Alafu kule nakuwa sio mimi, nakuwa under alcohol influence.
Ndivyo.